Ongea kwa habari ya nyota. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Ndani yake tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Okay. Mtu ambaye ndani ya Yesu anakwenda, anaishi na kuwa na uhai wake, anategemea vipi nyota kusurvive? Kwa nini mnaleta mafundisho ya kuzimu, mafundisho ya waganga wa kienyeji kuwaaminisha Wakristo waamini hiki ni kitu anatakiwa kutembea nacho? Wapi uliona Yesu anatumia nyota yake kuponya wagonjwa, kuishi? Wapi? So sikiliza, kama kuna mtu ana plani ya kuiba nyota yangu, iba, nitatumia ya Yesu. Iba, chukua, nitatumia Yesu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema aliyeungwa na roho wamekuwa roho moja pamoja naye. Aliyeungwa na kahaba, mwili wake umekuwa mmoja pamoja na kahaba. Aliyeungwa na roho, roho yake ni pamoja. Habari ya nyota iko katika ulimwengu wa kiroho. So chukua nyota ya Yesu, ndio nyota ya kwangu. Hauoni mahali popote popote kwenye maandiko Yesu anatumia nyota. Sasa wewe unayetaka kuomba, okay, niambieni sasa leo, nyota, nani karudisha nyota? Nani karudisha nyota? That is one two. Kuna mwingine asikia, oh, kuna maagano aliingia na nini. Listen. Mwingine anaandika hata anaingia kwenye page. Unaingia kwenye page yako. Ya? Unaingia kwenye page yako ya YouTube, unaandika jina. Umekosa mafundisho ya kufundisha watu, unafundisha kuhusu good luck. Una kichaa. Unajua ni vijana wangapi ambao leo hii wako kwenye vifungo vya masturbation na hawawezi kutoka? Unajua kuna vijana wangapi ambao leo hii wanaishi kwenye mfumo wa kutoa mimba asubuhi, mchana, jioni na hawajui hata kama watapata mtoto wala kama wataolewa, hawaelewi hiyo kitu. Unajua watumishi wangapi wa Mungu ambao sasa hivi wanateseka kujaribu kuwahamisha watu kutoka kwenye doctrine, mafundisho ya uongo, kuwaingiza kwenye kweli ya Kristo. Alafu wewe unaleta hiyo story, unawaambia watu nyota yako itakusaidia. Hamjui ya kwamba Mungu anachokikusudia ni kila mtu atubu dhambi zake, kila mtu amgeukie yeye. Unaanza kumwambia mtu, wewe njoo tu, shida yako ni nini? Una shida tu ya nyota. Anaenda na dhambi zake, unamrudishia nyota yake sijui iliyoibiwa, alafu nataka eti atumie nyota kuishi. Huyu atarithi vipi ufalme wa Mungu? Nani alikwambia ufalme wa Mungu mtu anaurithi kwa nyota? Nani? Nani? Maandiko anasema wakati kuna uwanja umeufungua wewe. Kuna uwanja umefungua. Maandiko anasema hivi, wakati na bahati humpata kila mtu. Kwa lugha nyingine, kila mwenye bidii na juhudi, kuna bahati ataipata, kwa sababu wakati anao kila siku. Kuna bahati itatokea kwenye maisha yake na atafanikiwa. Acha kuwadanganya watu, oh, mmeibiwa nyota zenu, so come here, ukija nitakurudishia nyota yako iliyopotea. Sikiliza, ndani ya Yesu ndiko tunakoenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Namna gani unaanza kumwambia mtu sikiliza, waambie watu watubu, everything will be restored, kila kitu kitarudishwa. That's it. Watu wamedanganya, they have spoken every kind of nonsense. Wamezungumza kila namna ya uongo, na katika kipindi chote hicho hekima ya Mungu iliniambia ninyamaze. So the reason why nimeichakaza ile gari kwa moto ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu, kwamba msije kuinuka mkasema aha, unaona sasa anavyong'aa ni kwa sababu walimpa kitu fulani ili ang'ae. Mwacheni Mungu achukue utukufu wake peke yake.
Uliwaza namna ambavyo yule ambaye alikupatia zawadi ile atakavyojisikia baada ya kuona kwamba umeiteketeza?
Kuna vitu naweza kuwaza, kuna vitu siwezi kuwaza, na nitakwambia kwa nini. Nimepita miaka 3 watu wanataka uhai wangu. Kuna roho nyingine ambazo zinatafuta uhai wangu. Na nisikilize, plani ilikuwa hivi, sawa? Nimeshakwambia katika ulimwengu wa kiroho, shetani anapoanza kuorganize kitu, ana uwezo wa kupiga huku, alafu akataka nyie mkimbilie kule, mkalilie kule, mkatafute solution kule. Waliokuwa wanataka uhai wangu sio huyu aliyenipa zawadi ya gari. Pengine hata hajui. Hajui. So ukiniambia sasa hivi katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba nini nilikuwa nafikiria wakati huo, nitakuuliza tu swali moja. Msiba wangu ungekufikirisha nini? Mama yangu mzazi ambaye ameishi hivi vipindi vyote, nisikize, unajua kuna vitu tunachukulia kawaida, eh? Lakini sio kawaida. Mama yangu mzazi ambaye ndio mama peke yake ambaye niko naye, baba aliondoka siku nyingi, ndio mama niko naye, si ndio? Angeishi maisha gani baada ya kuambiwa hivyo vitu? Kama sikiliza, jiulize, mama huyo huyo anaamka asubuhi, kila asubuhi anakutana na watu Asubuhi, mchana na jioni anakutana na watu, na kila akiwaangalia hivi uso kwa uso, vitu ambavyo wanavisikia kutoka, yani vitu ambavyo anavisikia kutoka kwenye vinywa vyao, au pengine hawasemi, vitu ambavyo pengine labda anajisikia, anasikia wewe mwanao aliibiwa nyota, unataka aishije? Unajisikiaje wewe, mfano wewe binafsi, sawa eh? Mtoto wako ameibiwa nyota. Unaelewa maana ya mtu kukwambia umeibiwa nyota? Huna kazi, wewe ni scraper. That means unataka kila ninapotembea nitembee chini ya uvuli wa aibu, kwamba sina cha maana ninachoweza kufanya, kwa sababu mmewaaminisha watu wote kwamba nyota ina uwezo wa kusababisha mtu aishi. Hapana. So usiniulize, oh, namna gani nani atajisikiaje. Niulize huyu mzazi wangu kwanza angejisikiaje wakati analetewa taarifa za mtoto wake kufa na amekufa kwa ajali ya gari. So siwezi kuignore kitu Roho Mtakatifu ameniambia kwa kufikiri mara mbili mbili. Listen, moja kati ya kitu ambacho kitakushangaza sana ni kwamba wakati napitia kwenye hiyo season, wakati napita kwenye hiyo season ya kutafuta uso wa Mungu, baadhi ya vitu ambavyo Mungu alikuwa anavifanya ni kuwaondoa marafiki wote ambao wana uwezo wa kuwa contact point ya shetani kwenye maisha yangu. Wote waliondolewa kama vile utani, walikuwa wanapukutika hivi mmoja baada ya mwingine, wanaondoka. Mwingine hahitaji hata kunikosea, anajikuta kakimbia, hahitaji kunikosea. Kwa nini? Kwa sababu umefika kipindi ambacho wewe una uwezo wa kuwa tatizo. Mtumishi wangu Goodluck hakafa, sasa hatuwezi kukuhitaji hapa. Wakaanza kutengwa, ondoka, ondoka, ondoka. Na sikuwa naangalia mara mbili, sikuwa naangalia mara mbili. Maandiko yanasema hivi, mtu akitaka kunifuata mimi, sawa, alafu amchukii mama yake, baba yake au mwanae wa kumzaa, huyo hayuko tayari kuambatana pamoja na mimi, hayuko tayari. Yule kijana tajiri anamfuata Yesu, anamwambia nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia kauze mali zako unifuate. Hakuwa tayari kuachana na mali zake. Kitu gani una uwezo wa kukiweka mbele yangu sahihi na uniambie hiki kina thamani kuliko uhai ambao Yesu amenipa? Huu uhai unaouona sasa hivi sio uhai wa kwangu. Wa kwangu watu walishataka kuuchukua, pengine waliuchukua. Okay? Hiki unachokiona sasa hivi ni uzima niliopewa na Yesu.